Maana Rozi hayupo mkweli kwenye hii nyumba, au alishahama? Maana kule mtaani simuoni tena, mboga mboga zake zile hapiti. Ngoja niende nikajihakikishie mwenyewe nigonge. Rozi. Rozi. Rozi, mimi Isani hapa. Rozi. Rafiki yako Isani, rafiki yako Isani. Rozi, najua uko ndani umlozi. Misani. Isani rafiki yako tuliyekutana kule bondeni. Rozi. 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 Mimi Isani hapa. Isani. Rozi. Rozi. Rozi, Isani hapa rafiki yako. Rose. Rose. Rozi. Mimi Isani hapa. Isani. Rozi. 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 Rozi.
Isani. Isani, nisaidie mwenzio, nisaidie.
Shida nini? Uko salama?
Amenifungia humu ndani siku 2 mimi hata sijala. Na akasema akirudi ataninyonga, nisaidie.
Hajakuzuru sehemu yoyote?
Amenipiga ndo akaondoka. Usiondoke mpaka unisaidie Isani.
Okay, usijali. Basi kafunga kwani mlango kote amekaza na vyuma?
Ndiyo, mlango umefungwa.
Hajakuzuru sehemu yoyote?
Kanipiga kwanza ndo kaondoka, nisaidie.
Basi ndo maana nimekusubiri sana kule ambako tunakutanaga kule bondeni, sijakuona kule.
Usiondoke mpaka unisaidie, usiondoke Isani.
Basi subiri basi nifungue mlango, sawa?
Haya.
Usijali, usijali. Kuna kitu chochote? Kuna kitu chochote? Angalia juu au nyundo, angalia juu au nyundo. Angalia hata hapo hapo. Kwa sababu kuna nyundo hapo. Okay. Okay. Hauna homa? Baridi? Au si chochote? Pole.
Sasa leo nataka nikusulubu vizuri kama Yesu alivyosulubiwa msalabani juu ya dhambi za wanadamu. Wewe una dhambi za kuwapenda wake za watu. Kwa hiyo lazima nikusulubu vizuri. Unajua unachokifanya?
Tulia wewe. Tunakuchana chana kama nyama leo.
Yaani hakuna kumuonea huruma. Huyu mshenzi na watu kama hao, dawa yao ndio hiyo. Au unasemaje mke wangu?
Ndio mpenzi.
Yaani inawezekana
Wewe pia unajua mimi.
Tulia.
Unanijua?
Sisi tukaongea hapa tunataka tujibu.
Mwanangu nimepiga honi kinyama rafiki yangu. Yaani mpaka natamani niondoke rafiki yangu. Piga honi mara tatu rafiki yangu.
Mimi nilikuwa nimelala bro.
Mwanangu nalala mchana.
Kwanza yote tisa mwachana nayo kwanza. Kwa kugonga honi kwako kwa mimi nilikuwa nimelala afu nimeota ndoto hiyo bro. Na ni ndoto sijui nini, yani ndoto zingine sijui zina maana gani yani. Yaani mimi nakuja kukurupuka na kuja kusikia honi zako zile. Acha ngoja kwanza nikusimulie ile na ni mkanda wenyewe. Si unajua kwamba kuna nani siku ile ambayo nimekusimulia nimetoka kuchukua mzigo kule.
Ile nduki nduki ile.
Yeah. Kwa nimetoka nduki mwanangu, niko bado pale sielewi na wauni wananifuatilia kwa nyuma. Unaona? Sasa nilifika kwenye njia panda moja hivi, nikakutana na bonge la pisi, yani ni dem fulani hivi, yani uswazi fulani, yani alikuwa anauza mboga mboga. Oya hapa na hapa kwenye njia panda, kwa nini simkwarue? Bah! Nikampiga bado. Sasa mimi kuja kuangalia hivi simtazami vizuri, yani simcheki, afu unajua tena nafukuziwa na wauni.
Okay.
Nikaona ngoja niunge.
Niepushe kwanza.
Umeona? Sasa mimi utangele siku ile nimemgonga, napita mtaani hivi nikakutana naye. Unaona? Yaani sijui ni madudu gani, sijui ndio mapenzi bro. Yaani nimetokea kumkubali, nimemuelewa yani. Yaani nimempenda.
Kwa siku ile ulivyomgonga pa ukaondoka na sura yake. Chap chap.
Yaani sio chap chap hivyo. Nilianza kwanza kumtafuta, kumsalanda huko mtaani. Yeah. Sasa sikia. Siku ya kwanza, ya tatu nafika naye hadi kwao pale. Pap. Nikamkuta yule anaishi naye, sijui ni bro wake, sijui ni nani yake, sijui. Unaona? Wanaishi kwenye pango fulani hivi. Siku nyingine naenda nikamkosa, nikamkuta yule bro kanitoa baru. Kanitolea namba kinoma, ni wewe apita hivi mwanangu sijui nani. Nikasema fresh siwe kesi. Sawa. Sasa leo si nimelala, sijui nimekumbuka kule bro aliyenitoa baru yule. Sasa ndio hiyo ndoto nikaa naota mwanangu. Yeye yule mshikaji pamoja na huyo demu ambaye anaishi naye huyo jamaa.
Yeah.
Wamenishika kwenye gule mgorofa wao, kwenye gule mjumba gule mwanangu. Wamenipiga, wamenibaruza, yani unajua wamenipiga yani. Nimetoka ngeo, sijui damu sio damu yani. Yani yule mzee amenipiga, amenisalandia na kuja kushtuka hivi yani. Yaani ni kama vile nimerushwa kwenye mgorofa hivi, napiga makelele ndio nasikia kumbe zile makelele napiga, kumbe ndio honi zako zile titi.
Mimi napiga
Na kuja kurupuka hivi.
Jinga.
Mzee. Ila sijajua ina maana gani. Maana nilienda kanibarua yule mshikaji afu na hii ndoto.
Maana hivyo. Unasikia? Sema ngoja nikuambie kitu. Wahenga wanasemaga kila unaloliona kwenye kiza mbele litakuwa wazi. Umenisoma?
Na maana gani?
Ndio tulia nikugee sasa. Yaani hapo hiyo ndoto inakuwa, yani kwa kifupi, yani inavyokuonyesha hiyo ndoto, yani ina uzito wake yani. Yaani yule atakuwa uachane naye. Kama ndo yani namna gani vipi? Mtoto yule pale sangine yule ndo bwanake, saizi yuko anachezea na jamaa saizi anajiandaa kukutafuta wewe. Yaani kwa ulichokisimulia.
Oya.
Utaliwa nde.
Da.
Sasa ni balaa.
Jiangalie, sisi kazi zetu hazitaki kwanza watoto wa kike. Watoto wa kike ndio kwanza wanazidi kukuchoma. Yaani wakishajua mambo ya issue nini nini wanachoma. Achana na habari, tutafute salari, tuwe na hela afu ndo tuenjoy. Acha mambo ya kijinga.
Hata kama bro, lakini hata mwanajeshi mwenyewe yani.
Sikiliza. Mimi hapa nimekuja na mzigo nikugee tufanye kazi.
Hapa. Yes, ngoja. Nikamwangalia Rose. Ngoja nikaangalia anaendeleaje. Yeah, ngoja niende. Ana ndoto za mchana hizi bana. Da.